Ni Philip Omondi. Idara ya hali ya anga hapa nchini imeonya kwamba tayari jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania limeanza kuathirika na kimbunga Hidaya na kwamba ukanda wa pwani wa Kenya uwe tayari kwa kimbunga kikubwa kitakachojumuisha upepo mkali na mvua kubwa kuanzia Jumapili, yani kesho tarehe 4 hadi Jumanne tarehe 7. Tayari waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameamrisha maafisa walinzi wa fukwe za Kenya, yani Kenya Coast Guard, kupiga marufuku shughuli za baharini. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Jijini Mombasa hali ni kama ilivyokuwa siku ya Ijumaa. Maji yamesalia mahame kwa Wakenya haswa wavuvi na wachukuzi wa boti. Katika fuo hata hivyo kuna shughuli kiasi, huku baadhi ya wanamazingira wakihoji kuwa upepo haujawa mkali siku ya Jumamosi kama ilivyokuwa siku ya Ijumaa.
Akiita Hidaya, tulikuwa na hofu kidogo, lakini tufuatilia, tulikuwa tunaona upepo wenyewe na nguvu wenyewe iende ikipungua na inakwenda upande mwingine, si upande wa kwetu hapa Kenya na Mombasa. Kwa hivyo tumefurahika sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili ya kuwa tumeepukana na ithara nyingi ya mazingira.
Leo upepo naona ni afadhali kuliko jana. Jana ilikuwa ni mbaya zaidi. So tunashukuru, na so far kabla hii mchezo tuliweza kucollect taka kwa pamoja na tumeweza kucollect kilo 360. So at least tumefanya kitu kabla hii michezo ndio.
Jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, dalili za kimbunga Hidaya tayari zimeanza kuonekana. Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, kimbunga Hidaya kimeendelea kusogea na kufikia umbali wa kilomita 128 kutoka pwani ya Dar es Salaam kwa kasi ya upepo unaofika kilomita 120 kwa saa, ambapo hata hivyo hakuna madhara makubwa yaliyoshuhudiwa jijini Dar es Salaam isipokuwa kwa visiwa vya Mafia ambapo upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa umesababisha mafuriko na kung'oa miti mikubwa. Humu nchini, waziri wa ndani Kithure Kindiki ameamrisha maafisa wa Coast Guard kupiga marufuku shughuli zote za baharini ili kupunguza athari za kimbunga hiki. Katika kaunti ya Kilifi, serikali ya ugatuzi imepiga marufuku shughuli za uvuvi na kwa sasa imeanzisha mpango wa kupeana chakula cha msaada kwa wavuvi ambao tayari wameanza kuathirika.
Swala hili la kimbunga cha kwanza ni jambo ambalo hatukulipokea kwa uzuri, kwa sababu ni jambo ambalo limeenda kutupokonya chakula ambacho ni mahali ambapo tunapata chakula chetu, lakini kwa sababu ya kwamba ni maisha ndiyo ambayo lazima yaweke kipaumbele, hivyo basi lazima tutachukua tahadhari hii ya kwamba tutaweza kujikimu, hatuweze kutafuta njia zingine kupitia kwa kaunti yetu.
Na tumechukua hatua ya kuongea na wavuvi wetu na watumizi wote wa bahari ya kwamba kwa muda huu wasiingie baharini. Kwa wavuvi wetu tumechukua hatua ya kuwapa chakula kwa huu muda kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6, ya kwamba wajistiri na hicho kidogo.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Familia 30,000 zimehamishwa na serikali katika eneo la Kia.